Mwaka 2017 umemalizika na kila mtu tumeona akibaki na kumbukumbu zake nzuri na mbaya kwa mwaka 2017. Wapo baadhi ya watu maarufu walioamua kuweka hadharani kumbukumbu zao nzuri na mbaya zilizotokea kwa mwaka 2017. Afisa habari wa Simba Haji Manara ni mmoja kati ya watu ambao wameamua kuweka wazi kumbukumbu zao nzuri na mbaya zilizotokea kwa mwaka 2017. Kupitia ukurasa wa Instagram, Haji Manara ameandika hivi: Salamu za mwaka mpya kutoka kwa Haji S Manara, msemaji wa Simba Sports. Awali yote tumshukuru sana Mungu Mwenyezi kwa kutuwezesha sote kumaliza mwaka 2017 na kuingia mwaka mpya wa 2018. Mwaka tuliomaliza ulikuwa na changamoto nyingi sana kama ilivyokuwa kwa miaka yote ya nyuma. Changamoto zilizopitia ni za kawaida sana, ingawa nyingine zilikuwa ngumu sana kiasi cha kwamba zimeacha doa kwenye maisha yetu. Mojawapo changamoto iliyonigusa sana mwaka jana ni kushtakiwa kwa viongozi wakuu wa klabu ninayoisemea ya Simba. Kufunguliwa kwa shauri lile sio tu kulinihuzunisha, bali kulinifanya niwe muoga sana kwa kila kitu. Ila kama nilivyoandika, ni changamoto tu na mwanadamu huna budi kupitia mitihani ya aina hii ili kukamilisha ubinadamu wako. Sote tumuombe Mungu haiwezeshe kesi hii iishe haraka na haki ipatikane kwa pande zote. Mwaka jana pia kama club na kama team tulipata changamoto kubwa ya vyombo vyenye maamuzi ya kuongoza soka nchini kutotendea haki klabu yetu kwa mambo kadha wa kadha. Sio nia yangu kufukua makaburi, lakini lazima tujikumbushe ile kadhia tata ya kadi tatu za njano ambayo kwa maksudi kabisa waliokuwa wakiongoza TFF waliamua kulipindisha jambo lile ili tu waliyepanga wawe bingwa kupata walichopanga. Haiwezekani, na nitaendelea kuamini kamati iliyofanya maamuzi ya kuipoka Simba pointi 3 haikuwa na mamlaka yoyote ya kutolea maamuzi jambo hilo. Sote tunajua kila shauri hutolewa uamuzi na chombo mahususi. Itakuwa ajabu ya karne eti mahakama ya ardhi kutoa maamuzi kesi ya ubakaji au kamati ya bunge ya maadili kutolea maamuzi kesi ya trafiki. Ni kituko kikubwa kuwahi kutokea nchini. Kwangu ulikuwa uonevu mkubwa zaidi kuwahi kutokea nchini, lakini yaliisha na sisi kama klabu tuliamua kusonga mbele zaidi. Ni kweli Simba iliamua kulalamika FIFA baada ya kuona hatupati haki. Ni kweli Simba iliamua kulalamika FIFA baada ya kuona hatupati haki kwa TFF, lakini chombo hicho kikubwa zaidi duniani kilitujibu kwa njia ya DHL ya kwamba tutumie vyombo vya ndani vya shirikisho, na ushauri wao kwetu pia. Busara ya uongozi wa Simba chini ya kaimu rais wa Simba Salum Abdalla kwenye jambo hili ilikuwa ni kubwa sana kwa majibu ya FIFA. Hii ni Ayo TV Updates. Usisahau kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Snapchat ni kwa jina moja tu la Millard Ayo, na Ayo TV kwenye Twitter. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel ya Millard Ayo na kutembelea millardayo.com. Mimi naitwa Rama Mwilondo.